Hujambo na karibu mtazamaji wa Taifa News. Ni wakati mwingine tena ambako tunakutana kuzungumza maswala tofauti tofauti, kama anavyokuambia kila siku kuwa Taifa News hipo kuletea habari tofauti tofauti za kimichezo, burudani pamoja na kisiasa. Lakini tunayo mifumo tofauti ya kuweza kufikishia kile ambacho tunakuwa tumekusanyia, ikiwemo habari makala, interviews pamoja na package na mifumo mingine ambayo ni rasmi katika kufanya wewe kufikishiwa kile ambacho tunakuwa tumekutafutia. Jina langu ni Arnold Kailembo. Kabla ya kuunganisha na kufahamisha nini ambacho nakwenda kukizungumzia kwa sasa, ni kuambie tu chini ya simu yako au laptop yako ambako unatizama video hii kuna neno limeandikwa subscribe, libonyeze kisha uweze kulike, kushare na kucomment na utakuwa wa kwanza kupata kila ambacho tutakuwa tukikiweka katika TV hii. Leo hii nimepata nafasi ya kipekee pia ya kukutana na mmoja wa vijana wanaojitafuta katika sanaa ya mziki na si mwingine tena, anafahamika kama Justa Boy. Justa Boy ni kijana mdogo ambaye anatokea manispaa ya Bukoba, anajitafuta katika sanaa ya mziki kama nilivyokufahamisha, lakini anaamini akipata wadau na support ya watu ambao wako kwenye industry ya mziki, basi anaweza kupiga hatua, na pengine sio mzungumzaji mkubwa sana wa haya ambayo pengine nakufahamisheni. Nimkaribishe aweze kukwambia nini hasa ambacho pengine anaweza kukufahamisha na pengine kuona mchango wao katika kufanikisha kile ambacho anakitaka. Kabla ya kwanza, pengine tupe moja ya kionjo ambacho kitamfahamisha mtazamaji kuwa wewe sasa ni mtu sahihi na umefuata kwa wakati sahihi wa kuweza kujulikana.
Okay, ningependa kuuliza niimbe nyimbo ya mtu ama ya kwangu?
Ya kwako mwenyewe kama unayo.
Okay. Mapenzi mazuri ukimpata anayekupenda, oa, lakini mabaya ukimpenda asekupenda, mkapendana kwa dhati, mwisho wake marumborumbo, oh, sometime narundosha chozi, kumbe mmoja wetu ndo chanzo, oh, oh, mapenzi haya tena mabaya yashanichoma kama moto moto fire, mapenzi haya tena mabaya yashanifanya kama mtoto nikayaga. Kwa nini mapenzi kila siku tabu kwangu mimi inatosha? Kwa nini mapenzi kila siku tabu kwangu mimi inatosha?
Okay. Huo ni wimbo wako, ni wimbo ambao umeandika mwenyewe na tayari umetoa audio, eh?
Huo ni wimbo ambao naenda kufanyia kazi muda sio mrefu, nyimbo itatoka soon, tutawataarifu kwamba nyimbo imetoka.
Okay. Kwa kwanza tufahamisheni Justa Boy ni nani? Majina yako ya ufasaha kwa maana ya vitambulisho na pengine ni wapi unatokea?
Awali ya yote napenda kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii. Kwa majina halisi naitwa Jawadu Jamidu, natokea manispaa ya Bukoba, ni mzaliwa wa Bukoba, napatikana Bukoba pia.
Okay. Ni lini umejitambua kuwa una kipaji cha kuimba?
Kiufupi safari imeanzia shule ya kugundua kwamba na kipaji cha mziki. Kwenye sherehe za shule, matamasha mbalimbali, nimeperform na kugundua kwamba na kipaji, ndio na wenzangu wakanishauri zaidi, endelea na kipaji hichi, unaweza.
Tangu shule mpaka sasa umeendelea nacho vipi?
Yes.
Kwa maana na kama ulikwambia endelea, umeendelea kwa namna gani? Kwa maana ya kwenda studio kurekod au kuendelea kutumbuiza kwenye matamasha?
Kiufupi kwanza kinachotunyima kwenda mbele zaidi wasanii wa mikoani ni studio zetu za huku mikoani. Kingine kinachotufinya zaidi udhamini, watu hawatakuja kuamini kwamba una kipaji, na studio za ndani ya mikoa bado ziko chini zaidi, hazina quality pia, hazisikiki kimambele huko kama studio nyingine. Lebo kubwa zinasikika, studio kubwa kama Stukiza anafanya kitu kinaenda, lakini sisi huku mikoani hata mmoja wapo enda hajulikani hata huku mambele.
Umefikia hatua gani ya kimziki ambao pengine tangu umeambiwa kwamba unaweza mpaka sasa hivi umefikia hatua gani ya kimziki? Pengine una wimbo, umerekodi wimbo na au kuna chochote kimefanyika cha ziada ambacho kinakuonyesha kwamba pengine tangu naambiwa unaweza kuna hatua fulani mbele umevuka?
Yes. Kiufupi nilijichanga changa nikaingia studio. Nyimbo ya kwanza inaitwa Wakweli, inapatikana kwenye, tulianza na kundi lilikuwa linaitwa The Band, lakini huku na huku pita huku na huku kundi likawa limevurugika kidogo, nikawa nimebaki na mwenzangu Flavor.
Tukatoa wote nyimbo inaitwa Wakweli, inapatikana katika kundi la The Band. Ukiandika Wakweli nyimbo inakuja pale. Hiyo ndio nyimbo ya kwanza niliyofanya, nilifanya mwaka 2022 kipindi nimehitimu form 4.
Okay, na hakuna baada ya hapa kuna wimbo wote ambao umerekodi kama solo artist?
Mpaka sasa hivi bado najitafuta hata mtaji kidogo. Muziki unahitaji pesa, muziki unahitaji mtaji pia na mtu wa kusupport.
Kwenye daftari lako au kitabu chako unazo nyimbo ngapi ambazo tayari uko nazo na pengine inakosekana tu support ya kwenda studio?
Nikifikiria nyimbo ni nyingi kiukweli. Nimeandika nyimbo nyingi, kiufupi ni support tu ndio inakosa yani. Yeah.
Nyimbo nyingi unamaanisha nini? Kwamba hazihesabiki?
Kiufupi kukadiria, labda naweza niseme kuna nyimbo kama 70 ndio zimeandikwa kiufupi.
Umeshadhubutu kuwafuata wale ambao unafikiri ni sahihi katika kusaidia?
Kitu cha kwanza nilishauriwa na marafiki zangu, tafuta vyombo vya habari labda vitakusupport kutangaza mbele. Nimeona moja kwa moja nianze kuwatafuta waandishi wa habari, mmoja wapo ni wewe hapa. Mungu kanisaidia, ni mtu wa watu, ndio hivyo tumeanza interview. Yeah.
Mbali na hapo hakuna ambaye kwenye kuimba kwako ameshaona kwamba una kipaji na anaweza kusaidia mbali na media?
Kiufupi kila mtu ananiambia unajua unajua, lakini huenda mtu Wadau wa muziki wananiambia kwamba kujua unajua, lakini muda utaongea, endelea kujituma.
Nasemea wadau wa muziki. Umewafuata? Maana tunajua kuna matamasha mbalimbali yanafanyika hapa mjini, na haya matamasha yamekuwa yakifanyika kwa nyakati tofauti na maeneo tofauti, na tunajua kuna sehemu ambako pia vijana wanaenda kuonesha vipaji kwa ajili ya kupatiwa nafasi.
Yeah.
Umejaribu kufika kwenye hayo maeneo kwa kuwafuata pasipo kufuata?
Nisifiche uongo zambi. Muda wa kwenda kupambania kipaji changu unakuwa mdogo sana, nisifiche, napambania kwanza maisha yangu, maisha yanayotokea kiufupi, maisha ya taabu, nisifiche, ni maisha ya shida. Huenda naweza nikaenda kupoteza muda kule afu huku nikapoteza kazi, mwisho wa siku nikapoteza kila kitu. Kwa hiyo ni Watanzania, kama kuna mtu ana support yake, napatikana Bukoba wa Tanzania. Bukoba mjini, nimezaliwa Bukoba mjini, napatikana pia Bukoba mjini.
Ndio.
Yeah.
Umetupa kionjo cha wimbo wa kwanza ambacho of course kinaonyesha kuwa kuna kitu ndani yako.
Ndio.
Kuna chochote, kuna wimbo wako mwingine ambao unaamini akiusikia mwingine inaweza kuwa chanzo cha kushawishika yeye kusogelea na kuinua hicho ambacho uko nacho?
Labda ningependa kuimba nyimbo yangu ambayo tayari ilitoka 2022. Niimbe kipande kidogo tu mtazamaji aweze kukisikia. Lenye kila mwanzo siku zote lina mwisho, mapenzi alitesa sasa leo hitimisho. Nimempata kimwana mwana najua mafunzo, nanipa mapenzi mapenzi paka matunzo. Kwenye bedi thank you you are dozing. You are moto ni upendo wa kweli, nilivyoteleza kantoa topeni. Hey, topeni no. Wa kweli, hey, wa kweli. Onana na wa kweli, nenda naye my baby. Hey. Wa kweli, hey, wa kweli. Onana na wa kweli, nenda naye my baby. Hey.
Mtazamaji wa Taifa News, kama tunavyojua, tumekuwa na wasanii wengi manispaa ya Bukoba ambao pengine wanakuja na vipaji lakini vingi vimelenga kwenye uasili, na walikuwepo akina Baby Boy ambao pengine wamekuja kwa muda mfupi wakapotea kwenye muziki, na muona kijana huyu akija kuchukua nafasi pengine ya wasanii wa aina hiyo, tofauti na wengine ambao wanatumia lugha ya asili pamoja na swag za asili katika kufikisha ule ujumbe. Na katika kuendelea, pengine unafikiri mtu akiamua sasa hivi kama mdau wa muziki akaamua kuwekeza kwako, ni kipi ambacho unafikiri, yani ni kwa namna gani ajiashue, yani ajihakikishie kwamba nakupeleka hela yangu pengine kuwekeza kwa huyu mtu naweza kupata kile ambacho pengine kinatarajiwa ambayo ni matunda?
Yeah. Kwanza jambo la kwanza nitamshukuru Mungu. Nitamshukuru Mungu kwa kunifunulia. Maana hichi ni kipaji. Mungu ana sababu yake kila mtu kumpa kipaji. Huyo mtu tutafanya kazi vizuri, tutaenda vizuri kwenye tasnia ya muziki, maana naamini Mungu kanipa kipaji, naamini pia tutafika mbali.
Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote ambako wewe umeonyesha talent yako tofauti na shuleni kipindi hicho?
Kiufupi kwanza wazazi hawakuamini kama kipaji hichi labda kinaweza kikanifikisha sehemu fulani, lakini nakumbuka mara ya kwanza nimeanza kuandika nyimbo hizi, mzazi siku moja alinisikia nikiimba, nafanya mazoezi naandika pia naimba. Mzazi akaniuliza, vipi huu wimbo umeandika mwenyewe? Nikamwambia pia ni mimi, ni kweli nimeandika mimi. Mzazi akaniambia kujua unajua, lakini hivi vitu kama huna mtu wa kusapoti utapoteza muda, utapoteza pesa. Nikawa nachukulia ni kweli, lakini nikaamini penye nia kuna njia. Mungu akiamua kushusha baraka, muda utaongea tu.
Okay, pengine katika kumalizia, chochote ambacho kunacho cha kumwambia mtu anayekutizama kwa sasa ambaye ni mdau wa mziki ni kipi hasa?
Kiufupi wa Tanzania, kama umeguswa na kipaji changu au wewe ndio unajua vipaji vinapatikanaje, vipaji vina chimbuko gani, naweza kuacha mawasiliano. Namba yangu ni 06 84 55 39 48. Naweza kurudia 06 84 55 39 48. Hiyo ni namba yangu inayopatikana WhatsApp pia, muda wote niko hewani. Watanzania, naombeni mkono wenu.
Mtazamaji wa Taifa News, huyo ni Justa Boy, ni msanii anayejitafuta katika sanaa ya mziki. Hajaanza kusikika kokote kwa sababu ndo kwanza anaingia, pengine anaitafuta sehemu sahihi ya kuweza kuonyesha kipaji chake. Kama umeguswa pengine na kile ambacho umekisikia kupitia sauti yake wakati akiimba na kuzungumza, basi unaweza kumtafuta kupitia hiyo namba ambayo ameweza kupatia, au pengine ukawasiliana nasi kupitia video hii. Kwa chini kuna sehemu ya comment. Ukitokea mawasiliano yako ni rahisi sana kuweza kuyachukua na kufikishia kwa ajili ya kukupata wewe na kuweza kuanza mazungumzo ya kibiashara zaidi kupitia sanaa ambayo pengine anaamini ndo kuna ndoto yake. Jina langu ni Arnold Kelembo, nikuhakikishie tu kwamba tupo kwa ajili ya kufikishia kila ambacho tunakusudia kufikishia katika mifumo tofauti ya kihabari, na nikusihi tu uendelee kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila ambacho pengine tunakuwekea kila siku. Asante na endelea kuitazama Taifa News.